Nafasi ya mwanaume ndiye anayetengeneza agano la familia. Mungu anapokuja akitaka kufanya agano na nchi na kanisa na familia, anaangalia kichwa cha mwanaume. Akikosa mwanaume ndani ya familia, familia inakosa agano. Okay. Kuna maswali mengi sana napofundisha hili somo. Mwingine anasema na mimi ni single parent, inakuwaje? Ni mlezi pweke, inakuwaje? Nikasema kuwa mlezi pweke sio mpango wa Mungu. Ngumu kweli kweli. Kuwa mlezi pweke sio mpango wa Mungu. Kuna mahali hapajakaa sawa mpaka ukawa mlezi pweke. Kusudi la Mungu toka uumbaji ni mume kuwa na mke na mke kuwa na mume. Kwa hiyo anapokuja akitaka kuimarisha agano lake na watu wake, anatafuta kichwa cha mwanaume. Alipokwenda Sodoma na Gomora, alimtafuta Lutu. Angeweza kwenda mahali pengine popote, lakini angalia hata malaika walipokuja Sodoma, wakaja nyumbani kwa Lutu. Aliyetoa information ya kwamba kuna wanaume handsome wamekuja town ni mke wa Lutu. Kwa hiyo ukubali usikubali, si mpango wa Mungu uishi peke yako. Na ni tofauti na kuwa mjane. Mungu anaweza kuangalia mjane, na ndio maana unapofika kwenye level ya mjane, Mungu anajitokeza anasema mimi ndiye mume wa wajane. Kwa nini? Anataka mume kwenye ile nyumba. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo kuna tofauti ya mlezi pweke kwa sababu ni mjane. Kama amekaa sawasawa na Mungu, manake Mungu ndiye mume wake. Kwa hiyo akitaka kuja kwenye ile nyumba ya mjane, anaangalia uhusiano wa mjane na Mungu. Anaibariki ile nyumba, anabariki wale watoto, anafanya agano. Kwa nini? Kwa sababu yeye anasimama kwenye ile nyumba kama mume wa yule mjane na kama baba wa wale watoto. Kwa hiyo wale watoto wanapata agano sawasawa na wale walio na baba, wanapata agano sawasawa na wale walio na aliye na mume. Kwa nini? Kwa sababu tayari ni mjane na mume wake ni Mungu.